Jirani, nakuuliza aje? Nimeshaikula kwako kwa nyumba yako? Oh, haukumbuki? Eh, sijawahi kula kwa nyumba yako. Na wewe umekula kwangu? Oh, mara mingi. Ah, that's very nice. Sasa mimi nimeonelea hapa ni kama kuna mtu mmoja naumia tu. Mimi ndio naumia kwa sababu wewe unajifanyanga unakuja kwangu kuona news but kumbe ni chakula imekuleta kwangu. Wewe unajifanya ati uko na sijui nini? Sijui oh, wacha ningoje sijui kitu fulani. Kumbe ni chakula imekuleta kwangu. Lakini kwako hata sijai kula siku moja. Nakumbuka siku fulani nilisema tu wacha niende nikule kwako. Tukakaa kuanzia asubuhi hadi saa 3 za usiku. Haukuwahi pika hata maji tu nikunywe maji moto. No, wewe ni mali ngumu. Wewe ni mali ngumu. Wewe zako hutaki watu ukule. Hmm? Unataka tu kukula zako peke yako. Sasa kuanzia leo mi nimesema hii maneno ya kukuja kwangu nataka tukatize kidogo. Nataka tukatize kwanza. In fact, siku nitakula kwako mara kama tano ndio sasa tuta revive. In fact tuta revive aje? Next time ukitaka kukuja kwangu kama ni kukula unanipea 3 months notice. Unanipea 3 months notice ndio at least nijipange nijue siku fulani unakuja kwangu. But hii maneno tu unajifanya ati unakuja kunisalimia kumbe ni chakula inakuleta kwangu. Ah, ah, hapana. Hiyo si tabia mzuri. Hata mimi yafaa nikule kwako ndio pia mimi nijihisi pia mimi ni rafiki yako. Isikuwe tu ni mimi najipendekeza ati oh sijui nini ati we ni rafiki yangu but kumbe wewe hakuna mahali umeniweka. Hata ni kama hata labda umenisave kwa phone book yako mtu wa chakula. Ah, ah, sawa. So ukitaka kuja kwangu ni 3 months notice but before that yafaa nikule kwako mara kama tano ndio tuendelee mzuri sasa. Ah, mimi sina shida, shida tu ni kwako. Aya, tutaonana rafiki. Bye bye.